Sasa kabla ya kukamilisha miaka 8 ya elimu ya msingi nchini Kenya, hakuna yeyote atakayeruhusiwa kujiunga na shule za sekondari humu nchini. Ni ilani iliyotumwa kwa walimu wakuu wa shule za sekondari na za msingi pamoja na wakuu wote wa elimu katika ngazi zote. Kwenye ilani hiyo, afisa mkuu wa baraza la mitihani nchini Paul Wasanga amedokeza kwamba wapo wanafunzi wanaosomea nchi za nje, kwa mfano Uganda na Tanzania, ambao huja humu nchini na elimu ya msingi iliyowachukua miaka 7. Wanafunzi kama hao sasa watahitajika kujiunga na darasa la 8 kisha kujiunga na kidato cha kwanza. Lakini kwa watakaopitia mfumo sawia na Wakenya hawatoathirika na masharti hayo mapya. Kwenye ilani nyingine tofauti, Wasanga sasa amesema baraza hilo limewapa nafasi nyingine watahiniwa ambao matokeo yao ya KCSE yalifutiliwa mbali mwaka jana, kwamba waruhusiwe kujisajili upya mwaka huu waifanye mitihani hiyo. Hii sasa ni afueni kwa wanafunzi wapatao 1400 waliopata gredi ya Y kwenye mitihani ya mwaka jana kufuatia udanganyifu uliodhihirika kwenye karatasi zao. Franco Tieno, KTN Leo.